Mambo vipi mdau na mtazamaji wa Sam Shop ZONE? Karibu, naitwa Mr. Sam. Hii leo bwana ndo tunaenda kuanza kutengeneza ile application kama ambavyo nilikuahidi katika video iliyopita kwamba katika video hii nitakuja kukufundisha namna gani ambavyo unaweza kutengeneza application. Mimi nakufundisha kwa njia rahisi sana ambayo haihitaji kuweza kutumia ujuzi wa kodi wala nini. Kwa hiyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili kusudi uweze kujua namna gani ambavyo unatengeneza application bila kuwa na kodi. Application zenyewe ndo kama hizi ambazo unaweza kuziona hapa. Unaweza kuona application kama Google, application kama Instagram, application kama hiyo KineMaster, Facebook, zote hizo unaweza kutengeneza application za design hiyo, ni kutokana na ni ipi ambayo unahitaji wewe. Kwa hiyo twende pamoja mpaka mwisho wa video hii ili kusudi uweze kujua kinachoendelea. Watazamaji, nashukuru sana kwa kuendelea kutazama na kuunga mkono chaneli yangu. Natumai kuwa unaelimika na kuburudika. Natumia muda mwingi sana kutengeneza content ya bure ambayo inalenga kukusaidia na kukuelimisha na kukufurahisha. Sasa ikiwa unapenda kile ambacho unakiona na ungependa kuona zaidi, ninaomba unisapoti kwa njia yoyote unayoweza ili kuboresha zaidi video zangu. Unaweza kuchangia kupitia njia zinazoonekana hapo kwenye video hii hapo chini, na kila mchango unaweza kusaidia, uwe mdogo ama mkubwa, utaniwezesha kuendeleza chaneli hii na kuweza kuleta maudhui bora zaidi ili kuendelea kukufurahisha na kukuelimisha. Asante sana kwa msaada wenu na kwa kuendelea kuwa sehemu ya safari yangu. Okay, ili kuweza kutengeneza application bila kutumia kodi, leo tutaweza kutumia application, tunaweza kutumia website moja inaitwa App Creator 24. Utakachokifanya, utaingia kwenye browser yako. Mimi natumia Chrome, nishakwambia mimi natumia Chrome. Utaingia kwenye browser yako hapa, kisha utaandika App Creator 24 kama ambavyo naandika mimi hivi. Unaweza kuona imeshajitokeza hapa, hii hapa App Creator 24. Ikishakuja hivi unaifungua hii hapa appcreator24.com. Baada ya hapo utakuja kusign up, kwa sababu wewe ndo mara ya kwanza. Mimi naweza nikaingia kwa account yangu, lakini nitafungua account mpya ili kusudi na wewe uweze kujua namna gani tunafungua. Uta sign up hapo, utakuja kwenye jina, utaandika jina, then country utaandika hapo ipo United States, itafute ilipo Tanzania au United Republic of Tanzania. Tanzania hii hapa. Kama uko Kenya utaweka email, nitatumia email nyingine tofauti na ile ambayo nilikuwa nimetumia mwanzo, samonlineinvestment@gmail.com. Kisha nitaweka password, nita accept. Baada ya kuweka password nita accept, itahitaji niweze kuconfirm. Hapo nimetumiwa email kwenye hiyo email ambayo nimeiweka hapo. Utakuja kwenye Gmail yako, utaangalia kama kuna email ambayo umetumiwa. Sawa, utakuja kuconfirm hapa kwenye email, utabonyeza confirm email. Hapo utakuwa umemaliza. Utakuja kwenye home page baada ya kuwa umeingia sasa. Kwa sababu umesha sign up, hapa kitakachofuata ni ku sign in. Utaweka ile email uliyokuwa umeweka pamoja na password yake, then uta sign in. Sawa, baada ya hapo hatua ya kwanza utakuwa umemaliza. Sasa kwa mara ya kwanza, kama unaingia kwa mara ya kwanza, utakutana nayo kwa mtindo huu ikiwa inaonekana hivi, kwa sababu hapo unatakiwa utengeneze application yako ya kwanza kabisa. Hapa utaanza. Kwa mfano application yetu ya kwanza tutaipa jina, then let's say tuseme BBW. Tumetumia tu mfano, nimeshindwa kutumia Sam Shop ZONE kwa sababu nimeshatumia hilo jina kwenye application tena nyingine. Then utakuja kuweka icon, kwa maana ya kama unavyoona zile application zilizokuwa nakuonyesha kuna muonekano wa mbele wa zile application. Utakuja either utachagua picha kwenye choose file, utakwenda kuchoose kwenye mafaili yako kwa picha ambayo umeshaiandaa, au utakuja kuchagua option namba 2 ambayo ni choose from gallery.
Hapo ukija kuchoose from gallery utakutana na icon za namna hii hapa. Kwa utakuja kuchagua wewe unachagua ipi, ni kulingana na, tuchague hii labda kulingana na mahitaji ya application yako. Then utachagua lugha hapa kwenye primary language. Unataka Kiingereza, unataka Kiitaliano, Kigiriki, kinini, utaweka wewe. Lakini kwa sisi tunatumia zaidi Kiingereza. Then utakuja kuweka nini? Utakuja kuweka description. Description mimi nimepaste tu maneno yoyote, lakini hii ni kodi. Sorry. Then utaendelea. Ya description utakayoiandika, no, imegoma kwa sababu nimeweka kodi. Haya, utaandika labda application kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji wa huduma, sawa, kwa watu wote, sawa. Nimechukulia mfano, kwa hiyo usije kuona huko mbele kwamba mbona ulichokiweka kwenye description tofauti na kinacho nani. Then utakuja hapo utachagua nini, style ya application yako. Utachagua style yoyote kwa sababu unaweza kufanyia mabadiliko muda wowote sehemu ambayo unaiona huko, ambayo utakuwa unaona vizuri kwamba tunafanyaje. Then baada ya hapo utakuja kuchagua sasa kwamba unataka application yako iwe kwenye muundo gani. Unataka iwe kwa ajili ya kuchati, ambao wanasema ni chat, social network, sawa. Unataka iwe ni video sharing app kwa ajili ya kushare video. Unataka iwe kwa ajili ya website, sawa. Then wewe utakuja utachagua mojawapo kati ya hizo, au utakuja kuchagua kwenye create an empty app kwamba iwe empty, yani utakwenda kudesign mwenyewe huku kwamba uweke nini, uweke website au uweke chat, ni wewe. Lakini hapo unaanza kuichagua ikiwa empty. Then baada ya hapo utakuwa umemaliza hatua ya kwanza, utakwenda kwenye go to app manager. Huku ndo utaanza kudesign sasa application yako. Kitu cha kwanza hapa utakuja kuangalia kwenye general information au general info. Then kuna sehemu ya name and icon ambapo utakutana na name hapo. Kama unataka kubadilisha ni wewe utabadilisha. Tukisema labda tubadilishe tuseme ni let's say ya news app hii ambayo imeshakuja karibu. Then version utachagua wewe iwe ni ngapi, kama iwe ni 9.8 kama ilivyo, au useme ni version ya 11, ni wewe utachagua. Sawa. Uki set default hapa inakuja ni 9.8, hata kama ulikuwa umeweka zaidi. Uki set default inarudi ile ile. Okay, app icon hii hapo unaweza kubadilisha. Then notification icon hii hapo unaweza kubadilisha ukaweka kwamba kwenye notification mtu akiwa kwenye application, notification ya application hiyo inakuja na icon gani. Haya, sawa. Anasema include permission to use location, kwamba je, unataka application yako iwe inatumia location ya ile nani, location ya simu ya muhusika. Ukiweka yes sawa, ukiweka no ina maana haitatumia location. Include permission to receive notification, kwamba huyu mtu awe na uwezo wa kupokea notification. Hii inabidi uweke yes kwa sababu kuna wakati utahitaji kuweka ujumbe ambao uwafikie watumiaji wote wa application yako. Lakini include permission to access to camera, weka yes kwamba mtu awe na uwezo labda wa kutumia kamera kuweza kupiga labda picha au video, kurekodi video then akapost kwenye application kutokana na matumizi ya application yako unavyotaka yawe. Then include permission to access to microphone, kwamba mtu awe ana uwezo kutumia microphone. Okay, maybe labda kuna anataka kurekodi video bila kutumia microphone hawezi. Kwa hiyo hapo utaweka hivyo. Yaani vyote hivi vitategemeana na mahitaji ya application yako. Then hapa kwenye add latest app users, kwa maana kwamba watumiaji wa application nyingine ambazo zipo kwenye mfumo huu. Yaani utakuja kuona kuna sehemu ni kwamba unakuta kuna application nyingine ambazo zimetengenezwa humo, lakini watumiaji wale sasa unawakuta mle kwenye ile application. Sawa. Lakini hapa kuna kitu kinaitwa AdMob App ID. Hapa sasa ndo sehemu za kutengenezea pesa. Huko tutakwenda kuelezana mbele kwa mbele huko. Na kuna Facebook App ID, hiyo vyote tutakwenda kuelezana huko mbele. Lakini kitu kingine cha msingi hapa kuna kitu kinasema ni on save generate, kwamba generate on the APK, generate APK and ABB. Sasa ukigenerate only APK, ina maana application yako hii hauwezi kuiweka Play Store. Hii itakuwa ni APK peke yake. Kwenye Play Store zinaenda application ambazo ziko kwenye mfumo wa ABB. Sijui kama unanipata vizuri. Kwa hiyo kama unahitaji uweze kuigenerate kuiweka kwenye Play Store ama utumie kote kote, utaweka hapa. Na hii haizuii kuitumia bila kuwa Play Store. Lakini hii ya APK ni kwamba huwezi kuiweka Play Store. Kwa hiyo ukiweka kama hivi APK and ABB, ina maana popote unaitumia. Then utasave. Baada hapo utakuja hapo utabonyeza okay. Hapo utakuwa umemaliza. Sasa video yetu imekuwa ndefu, kwa hiyo twende katika video ya pili, nitakuja kuelezea kwenye general, share na vitu vingine vinavyofuata. Asante, tukutane katika video ijayo.